Nje ya lile swali la msingi, basi wizara itafute inachotaka kujibu kuhusu swali la Mheshimiwa Grace Tendega. Kwa hivyo nimeletewa taarifa hapa kwamba Mheshimiwa Waziri yuko tayari kujibu swali hilo, na sasa nimpe fursa ya dakika chache aweze kulijibu hilo swali alafu tumalize. Mheshimiwa Hamad Masauni.
Mheshimiwa Spika, napenda kutoa ufafanuzi wa swali ambalo Mheshimiwa Tendega aliuliza leo asubuhi kuhusiana na kauli ya serikali ya kuwataka Watanzania ambao wapo nje kurudi nchini. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nichukue fursa hii kulieleza bunge lako tukufu kuwa nchi yetu ipo salama na haina tishio lolote la usalama. Mheshimiwa Spika, wimbi la ongezeko kubwa sana la wawekezaji wa Tanzania na wageni ni uthibitisho wa mazingira mazuri ya kiuchumi, kisalama na kisiasa yaliyopo nchini. Hivyo nataka niwahakikishie Watanzania wote kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kuhakikisha kwamba hali ya kiusalama, kisiasa na kiuchumi iliyopo nchini inaendelea kudumu kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika mara kadhaa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa dhamira ya kuimarisha mazingira ya kisiasa, kiuchumi na kiusalama katika nchi yetu. Kwa upande wa hatua ambazo ameweza kuzichukua kwa uchache za kiusalama, Mheshimiwa Spika, nyinyi mashahidi, tumeona ongezeko la bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kiwango kikubwa kutoka shilingi bilioni 939 kufika zaidi ya shilingi trilioni 1.2 kwa mwaka huu wa fedha. Na matokeo ya jitihada hizo za Mheshimiwa Rais ndiyo yamepelekea kuimarika kwa usalama katika nchi yetu pamoja na misingi ya sheria, haki za binadamu pamoja na utawala bora. Naomba pia nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kuhakikishia wananchi kwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuvisimamia vyombo vyake vya usalama ili viweze kutekeleza majukumu yake kwa misingi ya kisheria, ili tu haki isitendeke lakini ionekane kwamba imetendeka. Lakini kwa upande wa hatua za kiuchumi, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ameeleza vizuri kwa kina sana juu ya hatua hizo. Lakini katika jitihada ambazo ningeomba nami nichukue fursa hii ya kusisitiza kwa uchache, tumeona jitihada ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ya kuimarisha diplomasia ya uchumi nchini. Leo hii tunashuhudia jinsi ambavyo taifa letu limeweza kupungukiwa na mzigo mkubwa wa madeni kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuhakikisha kwamba anaimarisha mahusiano na taasisi zenye kuweza kutoa mikopo yenye masharti nafuu. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa ukusanyaji wa kodi katika nchi hii, jambo ambalo sio tu limeongezea imani, wigo, vyanzo na viwango vya kodi ambayo inakusanywa nchini. Mheshimiwa Rais amefanya jitihada kubwa vile vile katika kuhakikisha anaimarisha mazingira ya uwekezaji nchini kiasi cha kupelekea uwekezaji wa kiwango kikubwa katika nchi yetu. Lakini kwa upande wa kisiasa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amefanya jitihada nyingi sana kuimarisha mazingira ya kisiasa nchini. Mfano, ameshakutana na viongozi kama ulivyosema Mheshimiwa Spika wa upinzani mara kadhaa, na mara zote hizo tumeshuhudia viongozi hao wakipongeza na kumsifia Mheshimiwa Rais hadharani kwa jitihada hizo. Lakini ameshakutana na viongozi wa siasa mmoja mmoja. Mfano, amekutana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Mheshimiwa Freeman Mbowe mara tu baada ya kufutiwa mashtaka yalikuwa yakimkabili.
Lakini pia alikutana na Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha CHADEMA nchini Ubelgiji, baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kupeleka maombi hayo kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekutana pia na Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Juma Duni. Lakini Mheshimiwa Rais pia amekuwa akishiriki katika hafla mbalimbali za kijamii na za kibinafsi zinazohusiana na ama viongozi wa vyama vya siasa. Mfano, alishiriki katika uzinduzi wa taasisi ya Maalim Seif Sharif Hamad iliyofanyika kule Zanzibar. Majuzi alishiriki katika uzinduzi wa kitabu cha aliyekuwa mbunge kupitia chama cha CHADEMA, ndugu Sugu. Mheshimiwa Rais pia alikutana, mbali ya kukutana na viongozi mmoja mmoja na kushiriki katika matukio hayo, lakini Mheshimiwa Rais amekutana pia na viongozi wa vyama kwa ujumla wake. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekutana na Umoja wa Vyama vya Siasa vyenye uwakilishi bungeni, ambapo vilikuwa vikiongozwa na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini hatua nyingine ya kisiasa, amekutana pia na baraza la vyama vyote vya siasa, ambapo alikuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wao, na ndipo kilipozaliwa kikosi kazi kinachoongozwa na Profesa Mukandala, Rukisa Mukandala, ambapo kikapelekea kuunda task force hiyo yenye uwakilishi kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za dini, wanasiasa, wanazuoni, asasi za kiraia, watu mashuhuri na kadhalika. Lakini pia dhamira ya taasisi hiyo ni kuweza kuratibu na kukusanya maoni ya wadau kuhusu demokrasia nchini. Lakini kupitia kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais ndiyo mwenyekiti wake, ilipelekea kuunda timu ya viongozi waliohusisha Chama cha Mapinduzi na Chama cha CHADEMA kwa lengo la kushirikiana kukabiliana na changamoto mbalimbali za kisiasa. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba niseme machache. Kwanza, hakuna sababu yoyote kwa Mtanzania yote aliyopo popote pale, ikiwemo viongozi hao wa CHADEMA walioko nje ya nchi kutokurejea nchini, ili sio tu waweze kutumia fursa nyingi ambazo nimezieleza za maendeleo hayo makubwa kiuchumi, kiusalama na kisiasa yaliyopo, lakini kushiriki kikamilifu katika kutoa michango yao kwa maendeleo ya nchi yao katika nyanja zote, kwani hapa ni nyumbani kwao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa Wabunge, kwa kuwa sio kipindi cha maswali na majibu, kwa hiyo hakutakuwa na maswali ya nyongeza.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.